Hivi ulishawahi kujiuliza ya kwamba kuna mtu aliweza kuleta shida katika masomo ya physics, kitu ambacho watoto wengi mashuleni hawapendi kusoma physics? Kuna mtu aliyewahi kuwaletea shida, naye si mwingine, huyu anajulikana kwa jina la Albert Einstein. Huyu mwamba ndio alioleta yale mambo ya theory of gravity. Kwa hivyo leo tunaiangaza historia yake, mwamba ambaye alileta shida kweli kweli na watu wakaamua kuikimbia physics. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, na kukumbusha tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata simulizi, makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Haya, tuanze. Albert Einstein alizaliwa Machi 14 mnamo mwaka 1879 pale nchini Ujerumani na alifariki Aprili 18 mnamo mwaka 1955 akiwa ana umri wa miaka 76. Wazazi wa Albert walikuwa Wayahudi wasio na dini, na baba yake mzee Hermann Einstein awali alikuwa ni mfanyabiashara wa featherbed na baadaye aliendesha kiwanda cha electrochemical, na mama yake alijulikana kwa jina la Pauline Koch, ambapo mama yake na baba yake waliweza kuzaa mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Maria. Mtoto huyo ni mdogo wake na mkali bwana Albert Einstein. Mambo ambayo Albert aliweza kuyafanya akiwa na umri mdogo, akiwa ana umri wa miaka 5 aliweza kukutana na dira, na alipofika umri wa miaka 12 ndipo alipogundua kitabu kinachojulikana kwa jina la Geometry, ambacho yeye mkali bwana Albert alikiita kwa jina lake ambalo lilikuwa likifahamika kama kitabu kitakatifu cha Geometry. Hivyo basi Albert alipenda sana dini alipokuwa ana miaka 12, hata kutangaza nyimbo kadhaa za kumsifu Mwenyezi Mungu na kuimba nyimbo nyingi za dini pindi alipokuwa akielekea shuleni. Lakini hali hiyo ilibadilika baada ya Albert kusoma vitabu vingi vya science ambavyo vilikuwa vikipingana na dini. Na alipokuwa shuleni, kuna mwalimu aliwahi kumwambia hatoweza kuwa chochote wala kufanya kitu chochote kikubwa, ingawa ameshafanya vitu vikubwa akiwa ana umri mdogo. Baba yake alihamia sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Milan na kumwacha mwanake Albert amalizie masomo yake pale shuleni katika jiji la Munich. Lakini akiwa ana umri wa miaka 16 aliamua kutoroka shuleni na kwenda kwa wazazi wake pale Milan akiwa ana umri wa miaka 16, na wazazi wake walishangaa kwa sababu waliweza kumwacha shuleni pale Munich ili aweze kupata elimu yake. Na walipomuuliza, vipi, mbona umeweza kuondoka shuleni? Albert aliwaambia kwamba alikuwa akikimbia kupelekwa jeshini. Kwa kipindi hiko vijana walikuwa wakichukuliwa na kupelekwa jeshini ili kwenda kujifunza jeshi. Kwa hivyo waliamua kuacha shule kwa kipindi hiko. Kutokana na kuacha kwake shule, jamaa aliendelea kupenda shule kweli kweli, na hapo waliamua kutuma maombi katika chuo cha Uswizi. Mnamo mwaka 1911 alienda bila vyeti kabisa na kupewa mitihani ili kujiunga na chuo hiko, na mitihani hiyo aliweza kufanya vyema kwa kupata alama nzuri, lakini alama zake zilionyesha hisabati na fizikia aliweza kupasi kwa hali ya juu kweli kweli, lakini sasa alienda kuburuza mkia kweli kweli katika somo la Kifaransa, kemia na biology. Kwa hivyo masomo hayo yalikuwa yakimpiga chenga, lakini hisabati na physics bora mumuue. Kutokana na ufahamu wake wa kipekee wa masomo ya hesabu na physics, aliruhusiwa kujiunga na Polytechnic ambapo walimpa masharti yapate kwanza certificate na hapo ndipo wajiunge na elimu ya juu. Kwa hivyo certificate alisoma katika shule ya Jos Winter pale Uswizi na aliweza kuhitimu mnamo mwaka 1906, na wakati huo alikuwa akiishi katika familia ya mzee Winter. Aliweza kukana utaifa wake wa Ujerumani na baadaye aliweza kukaa kwa miaka kadhaa bila kuwa raia wa nchi yoyote, lakini waliweza kumpa uraia wa Uswizi kutokana na ubora wa kazi zake, lakini pia vitu vikubwa ambavyo alikuwa akiviwaza, na ameshawahi Kuvifanya. Kwa hivyo Uswizi waliamua kumpa moja kati ya uraia kutoka pale nchini Uswizi. Pale nchini Uswizi aliweza kutengeneza marafiki wengi kweli kweli. Alikuwa na mahusiano na binti wa mzee Winter ambaye anajulikana kwa jina la Marie. Alikuwa mpenzi wake na waliweza kufanya mambo mengi kweli kweli na marafiki zake wengine. Kuna mtu kama Paul na mwingine Besso ambaye alikuwa ni mtaaluma wa hesabu mwenzake. Kwa hivyo walikuwa miamba kweli kweli. Na baadaye alikutana na binti Milena Maric walipokuwa chuo pale Zurich. Binti huyo kutoka pale Serbia aliweza kupendana na mkali bwana Albert Einstein, na hapo waliweza kudumisha mahusiano vyema kweli kweli. Mnamo mwaka 1905 hapo ndipo dunia ilipokuja kumtambua vyema mkali bwana Albert Einstein, kwa sababu aliweza kugundua kitu kama the wave nature of light, na hapo akatengeneza ile theory of relativity. Hapo wakali wa physics wananielewa na wale wakali wa science wanaelewa vitu hivi, mambo ya gravity, hayo mambo ndiyo aliyoweza kugundua. Na hapo walikuja kuandika pepa nne ambazo zilikuwa na kitu kama photoelectric effect, Brownian motion, special relativity, mass energy equivalence. Hizo pepa nne zilihusika na vitu hivyo mkali bwana Albert Einstein, na hapo ndipo walikuja kujizolea umaarufu kweli kweli. Inasemekana kuwa alikuwa na akili kubwa zaidi ya watu wanne, yani mtu mmoja anavyofikiri mara nne yake ndivyo alivyokuwa akifikiri. Aliacha watoto watatu kwa mke wake Milena Maric, ambapo mtoto wa kike alijulikana kwa jina la Liesert na wa kiume wawili ambao mmoja aliitwa Hans, mwingine aliitwa Edward. Hii ni bestytv. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.